Nchini Tanzania, tatizo la kutatua msongamano wa kesi na mrundikano wa mahabusu katika magereza linatatuliwa kwa kuanzishwa mahakama inayotembea. Kwa kimombo inafahamika kwa jina la mobile court. Mahakama hii ina uwezo wa kufuata makundi ya watu na jamii mbalimbali ili kutoa huduma za kusikiliza kesi. Pia mahakama hii ambayo inakuwa ya kwanza barani Afrika kutoa huduma za kimahakama ina uwezo wa kusaidia watu wenye ulemavu na wasiojiweza kwa kutumia vifaa maalum ambavyo vimekuwa changamoto kwa walemavu katika mahakama za majengo.
Lengo la kwanza kabisa kama nilivyosema hapo awali, kupeleka huduma kwa wananchi. Sasa teknolojia imekuwa. Sasa kutokana na kukua kwa teknolojia, tunataka sasa kufanya teknolojia tuiingize kwenye maisha yetu ya kila siku ili kuwafanya wananchi wapate huduma kwa wakati na kwa haraka. Wakati jitihada za kuboresha majengo zinafanyika, lakini pia sasa tuendelee kuwapa huduma kwenye hichi kipindi ambacho majengo yatakuja kujengwa kila mahali, kila kata, lakini kabla ya hapo lazima watu wafikiwe. Ndio maana sasa tukaja na hili wazo la kutengeneza mahakama inayotembea ili kuweza kuwafata wananchi kiurahisi zaidi popote pale walipo.
Inakadiriwa maelfu ya mahabusu waliopo gerezani Tanzania, wachache tu ndio waliohukumiwa, wengi wakisubiri kesi zao ziamuliwe. Hali hiyo hutokana na uchache wa mahakimu pamoja na miundombinu hafifu, kuhamisha mahabusu kwenda katika mahakama, lakini mahakama ndani ya gari inatajwa kupunguza adha hizo.
Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza. Tumeanza na mikoa hiyo kwa sababu yana mashauri mengi, yana shughuli nyingi za kiuchumi, vile vile pia yana watu wengi, na katika hizo sehemu pia bado hatuna mahakama nyingi kwa ajili ya kutoa huduma.
Mfumo huu wa mahakama unayotembea umeanza kutumika nchini humo na sasa wakazi wa maeneo mbalimbali wameanza kunufaika. Huduma nyingine muhimu kama za choo zinapatikana wakati kesi zikiwa zinaendelea kusikilizwa. Mfumo huu wa mahakama ya gari unakabiliwa na changamoto moja ya kisaikolojia. Wengi wanaosikilizwa mashauri yao wamekuwa na wasiwasi juu ya maamuzi yanayotoka katika mahakama hii. Hii ni kutokana na mazoea ya kusikiliza kesi katika majengo. Gari hii hupakia hakimu, karani wa mahakama na ofisa wa usalama ili kuendesha mashauri.
Wafawidhi wa mahakama za wilaya, tuna mahakimu wafawidhi wa mwanzo na kuna mahakimu walioteuliwa kwa ajili ya kuhudumia haya magari, lakini pia kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na mashauri. Tuna makarani pia ambao wameteuliwa kwa ajili ya kufanya kazi katika mahakama inayotembea. Kuna madereva pia, na hawa wote wamepata mafunzo maalum